Television, the City Station.
Na habari za wakati huu mtazamaji wa Tanga Television. Katika studio za Tanga TV kwa siku ya leo tumetembelewa na mgeni Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, ndugu Harrison Mwakyembe. Sasa labda kwa saa huu twende tukazungumze naye mawili matatu hususani katika swala zima la nini dhamira ya ujio wake katika mkoa huu wa Tanga. Mheshimiwa, karibu sana Tanga.
Asante sana.
Mtazamaji wa Tanga Television na wa Tanzania kiujumla wangetamani kwanza kuweza kufahamu ni yepi ambao umetuletea katika mkoa wetu wa Tanga kwa siku hii leo na hususani basi dhamira ya ziara yako hii.
Nimekuja kwa ziara fupi sana nikiandamana na wataalamu wetu kutoka TBC Dar es Salaam.
Naam.
Lengo letu kubwa ni kufuatilia suala la usikivu wa redio yetu ya taifa katika mikoa mbalimbali, na tumeanzia mwaka huu Tanga ambapo tulifanya kazi nzuri sana sehemu za Lushoto, nafikiri matatizo hatuna tena pale. Tulikuja kuangalia pia tuna kituo chetu Nyuzi ambacho kimepungua sana nguvu. Sasa tumekitafutia pesa na tunaikarabati upya kirudi na nguvu ile ile mwanzo. Lakini tulipokutana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela leo asubuhi akanifungua macho kwamba pana, lakini hata Mkinga kuna tatizo hilo kubwa na vile vile wilaya ya Kilindi. Sasa kwa sababu kwa kweli Mkinga inapakana na nchi ya Kenya na inaonekana matangazo mengi kutoka Kenya yanaingia kule, tumelibeba hilo swala kwa nguvu zetu zote kwamba tukalifanyie kazi. Kwa hiyo ziara yetu ni fupi, lengo tu ni kuangalia kazi ambayo tumeifanya kuboresha usikivu wa redio yetu ya taifa, na pale penye mapengo tuweze kuparekebisha.
Sawa sawa. Labda tungependa pia kuweza kufahamu mpaka kufikia sasa serikali imeweza kufikia katika hatua gani kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata habari zenye uhakika na kwa wakati mzuri.
Na hii naliongelea kwa upande wa radio tu. Kwa upande wa television tumeshamaliza kazi, tumefanya maboresho makubwa sana.
Okay.
Tunaonekana nchi nzima na hata television zingine vile inaonekana nchi nzima na kwa ubora zaidi, picha zimekuwa nzuri zaidi, sauti nzuri zaidi. Lakini shida ilikuwa upande wa radio ambapo wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani, usikivu wa radio yetu ya taifa ulikuwa kwa asilimia angalau kama 54 hivi, lakini sasa hivi tumefikia asilimia 73 na tuna uhakika kufika mwisho wa mwaka huu toka tumeshagonga asilimia zaidi ya 90 usikivu katika taifa zima.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mheshimiwa, labda nikikutoa hapo kidogo nitusogee kwa mbele. Tunaona katika mwamko siku hizi upo, tunasema mwamko umezidi kuongezeka katika masuala mazima ya Watanzania kuweza kutumia mitandao ya kijamii kwa kujihabarisha na wengine pia kuhabarisha wengine. Lakini tunakuja kuona kwa upande mwingine kana kwamba wapo ambao wanakwenda kukiuka baadhi ya kanuni na taratibu zilizopo kiserikali. Hebu tungependa pia uzungumzie hili kama wizara mnalionaje?
Sisi tuliona mapema wimbi la ujio wa radio na television mtandaoni na mablog haya kwamba kesho na kesho kutwa vyombo vinaweza kuja kuwa vyombo vikubwa ambavyo Watanzania wengi wanavitegemea kwa taarifa na habari. Unajua, kupewa taarifa na kupata taarifa ni haki ya kikatiba hapa nchini, na hiyo haki lazima serikali isimamie kwa uangalifu sana, na ndio maana tulikuwa watu wa mwanzo kabisa katika bara la Afrika kusema pana, kwa sababu hiki chombo kimekuja na kinatoa huduma hii ambayo ni ya kikatiba, lazima tukitengeze kanuni. Tukapigiwa kelele duniani, nchi mbalimbali, hasa unajua wanajifanya ndio mabingwa wa demokrasia, lakini kwao wameweka taratibu. Sisi ni nchi wamezoea kutusukuma sukuma tu, lakini sasa huwezi kufanya hivyo kwa serikali ya awamu ya tano chini ya Dr.
Wanavyotaka wao.
JPM. Na sisi tuna ujasiri ule kama tulivyokuwa nao baba wa taifa, sema hapana, hii Tanzania ni yetu, tunaiendesha sisi, tutakuwa na kanuni.
Sawa sawa.
Tumeweka kanuni na wale walikuwa wanatunyosha vidole mwanzoni ndio wanajipanga sasa kuja kuomba tuwape nakala tuwaeleweshe tunakwenda. Sio kwamba tumefanikiwa sana, hapana. Pamoja na sheria kuweka, bado kuna matatizo makubwa katika uendeshaji wa hizi radio, television mtandaoni pamoja na platforms zingine, majukwaa mengine ya online.
Tunajitahidi tu kuhakikisha tu kwamba hatuminyi haki ya Watanzania kujieleza, kufanya wanachotaka, lakini tunazuia yale mambo ambayo yanamomonyoa maadili ya Kitanzania na hata vile vile kuweza kuwa msingi wa vurugu katika nchi yetu. Hatuwezi kukubali hilo. Tulishayaona yakitokea kwa majirani zetu Rwanda. Si tuliumia zaidi wa Tanzania patakuwa jirani miaka 26 iliyopita, kuruhusu tu vyombo vya habari kufanya mambo ya ovyo ovyo na kuleta mgongano mkubwa katika jamii. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kupitia tena, tunapitia tena polepole sheria tuliyopitisha, kuongea na wadau tufanye nini, na utakuta sio serikali tu, lakini wadau wenyewe wanalalamika. Kwa mfano leo tulikuwa na mkutano na wanahabari, wadau mbalimbali, amekuja mchungaji mmoja akisema kwa kweli picha zinazoonyeshwa kwenye mabasi ya abiria ni chafu sana, lakini na mimi nimemuomba kila Mtanzania awe askari wa kulinda maadili yetu.
Ndio.
Sasa sio watu wa kulalamika tu bila kuwa na mifano, lakini nimeshukuru kwamba ameahidi kuniletea majina ya mabasi ili na mimi nisianze upya. Tutaanza na machache.
Sawa sawa.
Kama wanafikiri nchi ni ya mzaha mzaha, basi tutaonyesha wenzao kwamba tuna maana gani kusema tunalinda maadili ya nchi yetu kwa udi na uvumba. Kwa hiyo kwenye swala la radio na television mtandaoni bado tuna changamoto hapa na pale, lakini nawahakikishia Watanzania tuna wajibu wa kulea watoto wetu kwa maadili mema. Hawa watoto wetu ndio viongozi wa Tanzania wa kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogoo. Tusipofanya hivyo na kwenye dunia leo ya utandawazi tunaweza kupoteza kabisa maadili ya taifa hili, tukashindwa kuelewa hata anaposimama kijana pale ni Mtanzania ama sijui mtu wa taifa gani.
Sawa sawa. Mheshimiwa Waziri, tunaona katika mwaka huu tunaelekea katika uchaguzi mkuu, lakini pia ningependa kuweza kukupa nafasi hii pia uweze kuzungumza na Watanzania kwa ujumla, hasa kama upande tutakuwa tunazungumzia hivi sasa katika masuala mazima ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Tunaona katika kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mfumuko wa taarifa za kichochezi chochezi, watu wanakuwa wanatoa taarifa ambazo sio sahihi, mwingine anatoa kwa hulka yake na kadhalika. Ili kuweza kuandaa Watanzania katika ili namna ya kuweza kupokea kauli ya serikali na kutoa ushirikiano. Karibu kuzungumza na Watanzania.
Kwanza kabisa ndio maana tunazunguka kuangalia usikivu wa redio ya taifa baada ya kuhakikisha kwamba televisheni ya taifa inasikika sehemu kubwa nchini, hatuna wasiwasi nayo. Watanzania wakipata taarifa sahihi kama ambavyo katiba inataka chini ya ibara ya 18, hatuna wasiwasi. Lakini shida ni huu uhuru ambao upo kwamba kila mtu anaanzisha anachotaka, tuwezi kuwaminya sana wananchi. Lakini sasa uhuru, wengine wanafikiri kwamba una mipaka. Hapana, kila uhuru una mipaka dunia hii, ili tulinde taifa letu, tulinde amani na utulivu tulionao. Kwa hiyo tukiimarisha usikivu wa televisheni yetu ya taifa, redio yetu ya taifa, pamoja na vyombo vingine vya habari ambavyo vinasaidia sana kuelimisha wananchi. Na mfano mmoja kwa kweli ni wa pekee kabisa ni televisheni yenu ya Tanga, Tanga Television. Na nafikiri ni pengine televisheni ya pekee au ziko mbili Tanzania za halmashauri zinazokwenda utadhani zinamilikiwa na sekta binafsi au watu ambao wamekuja na uzoefu wa ajabu kutoka nje. Lakini vile vile kwa kiwango mlichokionyesha hapa, sidhani kama hata ile ya television ya Iringa inaweza kuwa. Nadhani Iringa inabidi watembee tembee waje waone hata setup ya studio yenu hapa ni kwa kweli ni ya kimataifa.
Waje wajifunze. Shukrani sana mheshimiwa.
Hongereni sana, mnajitahidi sana, na hata wananchi wanapotuona hapa wanafikiri kwamba tuko kwenye bustani moja hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, kumbe tuko kwenye studio ya mazingira mazuri sana.
Asante sana mheshimiwa. Sawa sawa.
Hongereni sana. Kwa hiyo vipo vyombo vya habari ambavyo pia ni mhimili wa amani katika nchi. Tunataka kuwatia moyo, ndio maana nimekuja hata hapa kusema kazi mnaofanya Tanga Television ni kazi nzuri, tunaitambua, endeleeni, na uhakika mara nyingi mnapata msaada wa vijana wetu kutoka TBC mara kwa mara, na tuko pamoja kwa sababu hii ni taifa letu, wote tuna wajibu wa kulijenga na kuhakikisha kwamba kwa kweli tunapiga hatua ya maendeleo kama inavyotakiwa.
Sawa. Sawa.
Na tunavyoelekea kwenye uchaguzi mkuu, msisitizo mkubwa ambao tutafanya na uhakika tutakaa na tume ya uchaguzi ni kuwaomba wanahabari watambue wana nguvu kubwa katika jamii, lakini nguvu hiyo tuitumie kujenga taifa letu, sio kuitumia kubomoa taifa letu.
Kwa sababu hatuna nchi nyingine ya kukimbilia, ni hapa hapa, ni hapa hapa Tanzania, na sisi tumekuwa kisiwa cha amani kwa muda mrefu.
Tanzania.
Tusiharibu hiyo sifa, tusiharibu hiyo sifa.
Sawa sawa. Mheshimiwa Waziri, uliweza kuibuka hoja fulani katika wakati ukizungumza na waandishi wa habari. Kuna mmoja kwenda kugusia kukumbusha kwamba kuna eneo ambalo lilitengwa na halmashauri kwa ajili ya kuweza kuandaa kama academy na viwanja kwa ajili ya michezo. Sasa labda tungependa utushirikishe na hili pia kwamba serikali imejipangaje kuweza kuhakikisha kwamba Tanga inakuja kunufaika na ile eneo na kuandaa academy kwa ajili ya michezo kwa mkoa wa Tanga.
Mimi nashukuru umenikumbusha. FIFA walishatoa hiyo pesa, lakini kuwafikia TFF bado.
Ndio.
Mipango hiyo ipo na hamna atakayewanyang'anya Wanatanga hiyo fursa. Wote tumekubali kwamba kituo hicho kijengwe Tanga, ambapo kitaweza kuwasaidia hata vijana wetu, timu za wasichana, za wavulana, hasa wale wadogo under 17 Serengeti na hata wengine kama kina Kilimanjaro Queens, na wanapofanya maandalizi makubwa, kwa sababu patakuwa na hostel moja ya kisasa na kiwanja kikubwa na vidogo viwili, ni standard kabisa, stadium yote ya kisasa ambayo tunaweka carpet moja la hali ya juu.
Ndio.
Inajengwa hiyo, mimi mwenyewe nimefuatilia, inajengwa. Sema tu kwamba mchakato wenyewe umechukua muda mrefu, kwa sababu tulikuwa na kesi mahakamani wasahau wa Tanzania ya viongozi wa TFF. Sio rahisi wakati tunakuwa na kesi mahakamani inatuhumu baadhi ya viongozi wa TFF, huku tena mnaendelea na mchakato wa pesa hizo hizo zinazolalamikiwa. Kwa hiyo kuna kesi, lakini nafikiri yote yameisha. Sasa hivi tumpe nafasi Karia, Rais ara ndogo wa TFF na wenzake waweze sasa kutekeleza mradi. Kwanza kwa swali lako mtangazaji, umenisaidia mimi mwenyewe kesho kutwa nitawapigia simu kuwakumbusha kwamba msilale. Wanatanga
Wanawasubiria.
wanajiandaa kuweza kupiga tizi kwenye hicho kiwanja ambacho hivi viwanja na hiyo academy ambayo tunataka kujenga.
Sawa sawa. Shukrani sana mheshimiwa.
Ndio.
Asante. Lakini pia mbali na hayo pia tumeweza kuona kuna hoja pia iliweza kuibuliwa pale kwa hawa wadau wanasanaa wanaofanya muziki na kadhalika. Katika ile haki, katika ile namna kuweza kudai malipo, kuweza kulipwa na vyombo vya habari, imeweza kuja kuibuka hoja kwamba kama kuna uwezekano basi ili tusilete usumbufu, kwa nini tusipige basi mziki wa Tanzania na kadhalika. Hili tukaweza kuona kwamba kana kwamba tunakwenda sasa kudidimiza sanaa ya Tanga. Mheshimiwa, tunataka tuje kuona kwamba jaribu kuzungumzia upande upi ambao unastahili haki ipi na wapi ambao wanahisi kana kwamba wananyanyaswa lakini sivyo jinsi ilivyo.
Kama nimekuelewa vizuri, ni swala la madai ya wasanii wetu kulipwa kwa kazi wanaoifanya.
Ndio. Wanazozifanya na
Kwa muda mrefu tumekuwa tuna huo utamaduni wa Tanzania, mziki, sanaa ilikuwa tu inafanywa kwa burudani, na Mtanzania amechangia huo wimbo, ile sifa tu kwamba ameimba, amesifu taifa lake, amechangia hiki, amehimiza ukombozi wa Afrika, inatosha, kwa sifa inatosha. Sasa dunia imebadilika, sasa hivi sanaa ni mali, ni pesa, na ni ajira, na kila kinachotoka kwa mwanasanaa lazima kilipiwe.
Ajira.
Sasa yanafanyika katika dunia, duniani kote. Sasa sisi tumeanza kuhakikisha kwamba hapana, hebu na sisi tuweke angalau ada, tozo fulani kwa vyombo vya habari kulipia mziki ambao umetungwa na watu kwa muda mrefu. Unajua kutengeneza mziki ambao unawafanya watu, maelfu ya watu wakacheza wakarukaruka, unahitaji kichwa, unawekeza nguvu zako, unatumia muda wa kutosha, lazima huo muda nao ulipwe. Sema tu kwamba hatujakaa chini, ndio tunaanza sasa hivi, tukabadilishana mawazo kuhusu ni kiwango kipi hakiwezi kumuumiza yote kile, lakini vile vile kisiwe bure, kwa sababu hii ni kazi, sanaa ni kazi, lazima watu walipwe.
Ndio.
Na ni kiwango kipi ambacho kimuumizi mtu, na ni kiwango kipi ambacho kitamfanya vile vile mwanasanaa wetu kesho na kesho kutwa aseme lazima niendelee kutunga nyimbo nzuri zaidi, niweze kulipwa zaidi, kwa sababu tunaongelea biashara ambayo inaleta tija Ikitumiwa na watu wengi zaidi. It's a question of numbers, ni idadi. Wakiwa watu wengi milioni 4 wameangalia, hata ukiweka senti 10 10 pesa inakuwa kubwa. Kwa hiyo yote haya yanahitaji tuyazingatie katika kujadiliana kuweza kufikia, lakini tunavyokwenda, mimi na uhakika tunakwenda vizuri sana, na naipongeza TCRA, napongeza COSOTA, vile vile BASATA na bodi ya filamu wameanzisha utaratibu ambao baada ya kukamilisha, mimi na waziri wa mawasiliano tutakaa chini kuweza kubariki na itakuwa ndio sasa utaratibu huo kitaifa. Lakini hata tukiwa katika huo mchakato, Mtanzania hazuiwi kuleta mawazo yake, kwa sababu hii ni nchi yetu, tunajenga wote kwa pamoja. Hakuna mtu anayetaka kulazimishwa. Nilimsikia mtu akilalamika pale kwa nguvu sana, kwa mfano sisi redio za dini hatutumii huu muziki, tunalipishwa kwa vipi? Hapana, hamna anayekulipisha. Jenga hoja tuelewe kwamba sisi jamani ni redio ya dini, redio ya Kiislamu, sisi muziki sana sana ni kaswida, yeah. Au sisi ni redio ya Kikristo, sana sana ni kwaya. Tena sisi ya Kiroma ndio kwaya kabisa ambazo wala utingishi hata kidogo. Tutakuelewa, lakini tukae chini, sisi ni Watanzania, tukae chini tulijadili, na nimewakaribisha Dodoma waje. Wakinipa taarifa mapema, basi nitamhusisha waziri mwenzangu wa mawasiliano, tuweze kukaa chini tuwasikilize, tuwaite TCRA, tuwaite BASATA, COSOTA, tukae wote tukubaliane kwamba kweli kwa hili iwe ni special case, ni swala maalum tulichukulie hivi na hivi, lakini kwa kweli hatujafunga milango kuhusu mjadala.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Tanga Television, unaendelea kuangalia Tanga TV na hiki ni kipindi maalum ambapo siku ya leo basi kama nilivyokushirikisha tumetembelewa na mgeni Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, ndugu Harrison Mwakyembe. Na hapa tunaelekea basi ukingoni mwa kipindi hiki maalum. Labda kwa kuhitimisha, Mheshimiwa, kama utakuwa na kauli yoyote ya kuweza kuzungumza na Watanzania na watazamaji wa Tanga TV kwa wasaa huu.
Mimi niwatie moyo tu Wanatanga kwamba Tanga inabadilika. Kwa sababu tunakuja mara moja tunarudi, Tanga inabadilika sana, imebadilika. Kuna kipindi miaka kadhaa iliyopita unakuja Tanga unaikuta Tanga imelala usingizi. Sio Tanga ya leo, Tanga ya leo imeamka. Na kale kamsemo kenu kale
Tanga kuna Wajaloni kuondoka Majaliwa.
kuondoka Majaliwa wanaona sasa ndio kameanza kutia, na mkuu wa mkoa leo kaingiza hilo neno, nikasema Mungu wangu hapa vijana wangu hebu tujipange mapema wote asubuhi tapiga filimbi kila mtu awe kwenye gari hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mkakati na kuondoka Majaliwa ni hatari. Kwa kweli Tanga imechangamka na mimi na uhakika kwa miradi inavyozidi kuongezeka, viwanda vinazidi kuongezeka, na miradi mikubwa ya mabomba ya mafuta hapa Tanga itakuwa tofauti kabisa katika miaka 5 ijayo, tofauti kabisa. Pengine itakuwa ni kivutio kikubwa kwa Watanzania wote kuja kufanya kazi, kufanya biashara hapa katika miaka 5 ijayo. Wajiandae tu watu kujenga nyumba nyingi zaidi kwa kukaa wananchi, kuleta huduma zaidi Tanga, za chakula, za ulinzi, kwa sababu Tanga sio ilivyoona miaka michache iliyopita.
Naam.
Hii ni Tanga mpya na hongereni sana wana Tanga.
Shukrani sana. Basi Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako wa kuwa nasi na kuzungumza pia na watazamaji kiujumla. Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Tanga Television, mpaka kufikia hapa basi ni tamati mwa kipindi hiki maalum. Endelea kutazama Tanga Television kwa elimu na burudani. Asante.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.